Umoja, mshikamano, udugu uendelee kuwa ni dira ya Wazanzibari. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kukamilisha mchakato huu na tunamtakia kila laheri makamu mpya wa rais, na ni imani yetu kwamba Wazanzibari wote watampa ushirikiano katika kuhakikisha kwamba yale majukumu aliyopewa ya kikatiba ya kusimamia majukumu ya serikali kama makamu wa kwanza wa rais atayafanya vizuri kwa mujibu wa katiba, sheria, kanuni, taratibu na maelekezo ya rais ambaye ndio mwenye dhamana ya kuongoza taifa letu kwa niaba ya Watanzania, wananchi wote. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, tunasisitiza kumpa ushirikiano makamu wa kwanza kwa sababu viongozi wetu wamepewa dhamana ya kutuongoza, lakini bila ushirikiano wetu hakuna lolote linaloweza kufanyika. Kwa kama ambavyo rais wetu amejipambanua kuwa ni rais ambaye anajali umoja na mshikamano kama dira ya ujenzi wa taifa letu, ni muhimu sana sasa alipopata msaidizi mwingine, sisi tuwe wasaidizi wake wa kwanza kwa kumpa ushirikiano yeye na wale wote ambao watakuwa amewachagua kuweza kuisaidia na kuihudumia jamii ya Wazanzibari wote. Hatuna mashaka na makamu mpya kwamba atakuja kuwa msaada kwa rais wetu, na hatuna mashaka kwamba atakuwa msaada kwa Wazanzibari wote, na hatuna mashaka atamuenzi Maalim Seif Sharif Hamad kama kiongozi aliyeamini katika umoja, mshikamano na maendeleo ya kweli ya Wazanzibari wote. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba vijana wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar na nchini kote kuendelea kuuenzi msimamo na dira ya rais wetu ya kuujenga umoja na mshikamano wa Wazanzibari. Tuendelee kushirikiana na vijana wa vyama vyote, vijana wa kaliba zote katika kujenga umoja na mshikamano wetu. Kupitia umoja na mshikamano tutachochea shughuli za maendeleo na za uzalishaji mali ndani ya nchi yetu. Kupitia umoja na mshikamano tutaendelea kujenga taswira ya amani, usalama na kivutio cha kweli cha nchi yetu kwa mataifa mengine. Kujituma kwa raia wenyewe. Sasa tuna rais mzuri, tuna serikali nzuri. Sasa ni muhimu na sisi tukatumia fursa zilizopo kuijenga nchi yetu. Vijana wajitokeze kutoa ushauri kwenye mambo ambayo nadhani yakifanyika yatapanua wigo wa ajira ndani ya nchi yao, yataleta maendeleo ndani ya nchi yao, yataleta mshikamano ndani ya nchi yao, na yatakuza fursa ambazo kwa sasa yawezekana hazionekani kwa sababu sauti haijapazwa kuweza kuonekana. Kwa hiyo niwasisitize sana vijana wa Zanzibar kwamba tunayo fursa ya kusema na serikali yetu, tunayo fursa ya kuishauri serikali yetu, tunayo fursa ya kuifikia serikali yetu, tunayo fursa ya kumfikia rais wetu. Na sasa mnaona njia za mawasiliano ya rais na wananchi zinazidi kuboreshwa ili rais na serikali wawe sehemu ya wananchi, na hatimaye kila kitakachoamuliwa ndani ya serikali kiwe kinatokana na wananchi na kwa maslahi ya wananchi wenyewe. Kwa hiyo niwasihi sana vijana wa Zanzibar kuendelea kushikamana na kuendelea kutumia fursa zilizopo. Vijana lazima wawe ni kichocheo cha fikra. Vijana lazima wawe ndio chachu ya mageuzi ya kweli ya huduma na maendeleo kwa wananchi. Vijana wanatakiwa kuwa ndio sauti ya mabadiliko ya kweli katika kukuza sekta ya uchumi, kwa maana ya utalii, kwa maana ya viwanda, kwa maana kila maeneo ambayo tunadhani kwa fikra zetu tunaweza tukaisaidia serikali yetu, ndio muda wetu wa kufanya. Sisi vijana tukiamua, viongozi wetu wanaweza kuifanya nchi kuwa ni nchi bora, kwa sababu vijana tumeamua kuwasaidia kwa mawazo yetu, kwa fikra zetu, kwa mipango yetu na kwa rika letu na nguvu tulizonazo. Zanzibar itaweza kupiga hatua kubwa na itapaa zaidi kwa mafanikio makubwa. Kwa hiyo ninasisitiza umuhimu wa vijana kuendelea kutumia fursa zilizopo, umuhimu wa vijana kuendelea kutumia fikra zao, elimu zao na uzoefu wao kuisaidia nchi yetu kupiga hatua. Jambo la mwisho ambalo nataka kulisisitiza katika mazungumzo yangu ya leo, Zanzibar ni yetu. Na katika Zanzibar hii kuwa yetu, kila mmoja lazima atimize wajibu wake. Sisi tulio katika nafasi za kisiasa, wale walio katika nafasi za kitaaluma, wale walio katika nafasi za kiutumishi, kila mmoja analo jukumu la kuhakikisha Zanzibar inafika pale ambapo Wazanzibari wote wanategemea ifike. Kwa wanahabari niwapongeze kwa sababu tangu uchaguzi umekwisha, wanahabari wa Zanzibar wamekuwa ni advocates, ni mawakili wa kweli wa Zanzibar iliyo salama, wa Zanzibar iliyo na maendeleo, wa Zanzibar moja. Lau wanahabari wangefanya kinyume chake, leo tusingekuwa na muda huu wa kuzungumza. Ni kwa sababu wanahabari wameamua kuwa mawakili wa Zanzibar iliyo bora kwa maslahi ya watu wote. Lakini pia tuwapongeze viongozi wa vyama vyote. Kila mmoja ameendelea kuwa wakili wa umoja, mshikamano, na uvumilivu wa kisiasa, jambo ambalo limechochea sasa watu wetu hawawazi tena siasa za ushindani, bali wanawaza siasa za maendeleo, siasa ambazo zinaleta umoja na mshikamano kwa maslahi ya watu wote. Lakini pia niwapongeze wananchi wa Zanzibar. Wamepita katika kipindi kigumu cha uchaguzi, wamepita katika kipindi kigumu cha kuondokewa na kiongozi mkubwa ndani ya nchi yetu, lakini wameendelea kuwa wamoja, wameendelea kushikamana, na kwa kweli tunaamini kupitia uongozi mpya sasa wa Dr. Hussein Mwinyi wenye dira ya umoja, dira ya mshikamano, dira ya upendo, dira ya mageuzi ya kweli kwa maslahi ya watu wote, hatuna mashaka kwamba umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi pamoja na vijana wa vyama vingine tutaendelea kuiunga mkono serikali yetu kwa maslahi ya nchi yetu. Niwasisitize Wananchi wote wa Zanzibar pamoja na wanavyama wa vyama vyote vya siasa tuendelee kuona kwamba bila Zanzibar imara hakuna atakayekuwa imara katika eneo lake. Tukijenga Zanzibar imara, vyama vyetu vitakuwa imara. Tukijenga Zanzibar imara, vyombo vyetu vya habari vitakuwa imara. Tukijenga Zanzibar imara, siasa yetu itakuwa imara. Tukijenga Zanzibar imara, umoja na mshikamano wetu utakuwa imara. Hivyo hakuna namna yoyote isipokuwa sisi kushikamana ili tuwe imara kwa uimara wa mambo yote.